Umejisaidia kwenye mavazi ambayo umevaa au kwenye kitanda ambacho umelala, kwenye mashuka, ukaota ndoto ukaona umejisaidia. Sasa ishara ya namna hiyo tunasema kwamba ni ishara ya uchafu wa kiroho. Uchafu wa kiroho maanake hapo umechafuka kiroho au umechafuliwa kiroho. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika hapo, msaada wa haraka sana, unahitaji kujitakasa, urudi na ujitakase, ujisafishe, ujioshe na kuondoa yale maovu ambayo adui ameyapanga katika maisha yako. Maanake hapo hali yako ya kiroho sio nzuri, hali yako ya kiroho ni chafu. Mungu anakuonyesha unahitaji ujisafishe, ujitakase, urudi kwa toba na kwa rehema. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unaoga au unaogeshwa au unafua nguo katika usingizi wako, unaota ndoto unaona unaoga mwenyewe au mtu anakuja anakuogesha, anakuvisha mavazi mazuri. Hasa ishara ya namna hiyo pale ambapo unakuwa unaota ndoto za kuoga au kuogeshwa, maanake ni kwamba Mungu anakujuza kwamba maombi yako ya toba au maombi yako ya rehema uliyoyaomba yamepokelewa. Maanake Mungu anakuonyesha kwamba ushirika kati yake yeye na wewe au ushirika baina ya Roho Mtakatifu na wewe unarudi tena. Ni ustawi wa kiroho huo. Ukiota ndoto unaoga mwenyewe au unaogeshwa au unafua nguo au unaosha vyombo vya nyumba yako, hiyo ni ishara ya usafi, usafi au utakaso wa kiroho. Kwa hiyo ishara za namna hiyo ni ishara nzuri pale ambapo unakuwa unaziota au pale ambapo unakuwa umeziona katika usingizi wako. Kwa ndoto za namna hiyo zinakuwa zimebeba maana nzuri pale ambapo unaota ndoto unaona unafua au unaoga au unaogeshwa au unafua mavazi yako, hiyo ni alama nzuri sana kiroho. Kwa hiyo ishara za namna hiyo zinakuwa zimebeba tafasiri hiyo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii na Mungu atakubariki sana. Ziko ndoto ambazo unaziota zinakusumbua, hauelewi maana yake. Hebu tuletee ndoto zako tukupe tafasiri zake. Ndoto nyingine unaweza ukakaa nayo, kumbe Waswahili wanasema unaweza kuwa unatembea na dhahabu, haujui ni dhahabu, wewe unaona umebeba jiwe, kumbe umebeba dhahabu. Sasa kumbe ndoto unaweza kuwa una ndoto nzuri ambayo unahitaji password ya hiyo ndoto ili mambo yako yaweze kufunguka, kwa sababu umekaa nayo tu haujui nini maana yake, ukajikuta unapoteza majira na nyakati ya kujiliwa kwako. Kwa hiyo kila ndoto unayoiota inakuwa imebeba maana yake, inakuwa imebeba tafsiri yake. Usidharau ndoto, usipuuze ndoto, usione ndoto ni kawaida. Ndoto ni lango la kiroho. Ndoto ni lango ambalo linaweza likapitisha taarifa kutoka kwa shetani au linaweza likapitisha taarifa kutoka kwa Mungu. Sasa ni muhimu sana ukajua ndoto ambazo unaota zimebeba maana gani au zinakupa ujumbe gani kwa majira gani ambayo umeyaota. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninaongea nawe au ninatoa masomo haya ni Kuhani Samuel Yosia. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.